Mziki wa Afrika ni mziki ambao sasa hivi unakuwa kwa kasi sana. Hapa nikizungumza unaenda Marekani na nchi mbalimbali duniani ambazo zinafanya vizuri katika swala la muziki. Hakika hata wasanii wetu wameonekana namna ambavyo wanaweza kupambana ili kufika duniani zaidi. Waandaaji wa chati maarufu za muziki nchini Marekani za Billboard kwa kushirikiana na Afro Nation wamezindua chati za kwanza za nyimbo za Afrobeat baada ya muziki huo kuendelea kuvuma duniani na kuanza kuchezwa kwa kiasi kikubwa hata kwenye redio za Marekani. Chati ya Billboard za nyimbo za Afrobeat itakuwa na nafasi 50, yaani top 50, ambazo itakuwa ikiwekwa billboard.com kuanzia Machi 29. Itaorodhesha nyimbo maarufu za Afrobeat nchini Marekani kulingana na forum yenye uzani, jumuisha mitiririko rasmi pekee kwenye viwango vya usajili na vinavyoaminiwa na matangazo, huduma zinazoongoza za muziki wa sauti na video, pamoja na kupakua mauzo kutoka kwa wauzaji maarufu wa muziki. Sasa hii ni moja ya hatua ambayo Waafrika watajivunia sana, kwa sababu muziki wetu unaonekana kama unaenda viral hivi na kila kona unaenda. Sasa mimi na wewe hatujui, lakini mwisho wa siku tujue ni kwa namna gani ambavyo wasanii wa Afrika wanaweza wakafika Marekani na kufanya muziki vizuri na wakasikika kote duniani. Mimi sina cha ziada, nikwambie tu mpaka wakati.